Yule kanisani aifanyia ndio mwimbaji mzuri wa mapambio, lakini hana lolote. Alikuwa anavizia wanaume za watu. Kama ona Baba France anaenda kanisani, akaona njia ya kumpatia ni kitu gani? Niende huko kanisani. Sasa katika kuchunguza ndo kagundua hilo swala. Akasema, oh, nasingiziwa, ananipitia tu tunaenda kanisani.
Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Khadija. Huyu mama ndo mama wa yule Khadija ambaye alilogwa miguu yake kuoza baada ya kumsaidia mkwe wake. Sasa bwana, mambo yameenda, yule mkwe mpaka amefumaniwa fumanizi na baba France, kitu ambacho wengi walikuwa wanabisha. Tupo hapa kuongea naye kidogo, kwa sababu mama huyu naye ni kama shuhuda, ni kama anajua, ni kama muhusika kwenye hilo jambo. Mama, kwanza habari ya leo?
Salama.
Poleni bwana na haya mambo yenu yanayoendelea.
Tushapoa. Kama kaamua kufanya kasharizika na nafsi yake. Maana alilitaka kabisa. Akalisirisha kwa sababu mimi nataka na nitafanya. Yaani na nitakapoenda guest nitamwambia, nitamuelekeza. Sasa limemkuta kinachomlalamisha kitu gani? Hata asilalamike, akae kwa kutulia. Kwa sababu gani? Yeye anasema kaambiwa atembee na nanili. Alisingiziwa, alisema anasingiziwa. Sasa imekuwaje mpaka sasa hivi azihirishe? Ina maana si walikuwa wamezoeana, ina maana si walikuwa wanajua anachokifanya. Yule alikuwepo na sisi katika chama chetu, akajifanya akaondoka kaenda huko kwenye ulokole wake. Sasa hivi kilichomkuta kitu gani? Kumbe yule alikuwa hana lolote la kwenda kanisani. Mimi nilikuwa nasema yule hana lolote, yule alikuwa mlevi yule dada.
Kumbe
Mlevi yule dada, ukienda ndani kwake ana michupa ya mininiliu ile mikk si,
Ilwande.
yani tena anywe hizi sijui nini azimpita steam. Yeye ni yayo tu. Anywe. Akilea anafanya muumini mzuri kwa kanisani. Kwaya anazimba na kuzicheza. Mixa kutoka mijasho. Kumbe anamendea anaumiza watu. Akiangalia kaenda kudanga, yani kanisani kaenda kudanga. Ajaenda kwa lolote yule.
Na siku zote mbona sasa alikuwa anabisha kwamba yeye wanamsingizia tu?
Wanamsingizia wapi? Kwa sababu si lilimkuta. Limemkuta kwa sababu mpaka kasababisha mwanangu mimi miguu yake inaanza kutoa funza, sababu ni yeye. Kwanza na sababu ni nani? Sasa hivi yani ule uso wake uvomshuka hiyo siku, siwaambii, yani uso umemshuka yule dada. Yani hata kuangalia watu hawezi. Mama France anamwambia, nilikuwa nakusingizia. Leo hivi ni vipi? Amna, nitaka nikukomeshe, sijui nani kukomesha gani? Kukomesha gani? Na maana si walikuwa wameanzia toka mwanzo. Kwa hiyo leo ameamua kumuonyesha tu kwamba sisi tunaendelea tu na kazi yetu, hata hujatukomoa yule dada yule.
Kwa tabia zile na yeye alivyo hivi, ni kweli wanafanana na tabia zake? Mbona anaonekana kama sio mtu wa hivyo vitu?
Watu wengine wanaomuona wanajua tu kwamba huyu anahusika katika ile nyimbo sisi ni walevi, ndio yule dada. Wanajuana, walevi kwa walevi wakionana wanajuana. Kwa sababu sisi tunamjua. Tunamuona ndio ndo mambo yake. Kwa hiyo nyewe wengine mnamuona afanani na zile habari. Yule kanisani aifanyia ndio mwimbaji mzuri wa mapambio, lakini hana lolote.
Kumbe huko kanisani alikuwa anaenda, lakini yeye kuna vitu vyake alivyokuwa anavizia.
Alikuwa anavizia wanaume za watu. Kama ona Baba France anaenda kanisani akaona njia ya kumpatia ni kitu gani? Niende huko kanisani. Sasa Mama France anashangaa. Hivi inakuwaje? Hawa wanaifanya wanapitiana sijui misa sijui ya saa 10 sijui ya jioni sijui anaenda kusali nini. Mbona siwaelewi? Katika kuchunguza ndo kagundua hilo swala. Akasema, oh, nasingiziwa, ananipitia tu tunaenda kanisani, mimi mtumishi mwenzie, kwa hiyo tunasalimiana.
Akamotesha na miguu na maziwa manne.
Mama France hana mbambamba. Kama mume wake anaenda kanisani yeye mwenyewe kwani hapajui uko kwa nini leo? Mnaweza ukawa unaishi na mume wako, mume wako ana imani nyingine na wewe una imani nyingine. Roho hazifanani. Wanaoana roho zinafanana tofauti. 10 kwa mmoja.
Ili limetushtua kidogo hasa ile la huyu mama kufumaniwa. Ni kweli ana hizo tabia au ndo kafanya hivyo kumkomesha tu mama fulani?
Yule ana tabia hizo. Yaani ana tabia hizo yeye pamoja na mwanae. Yaani nikwambie siri moja kwamba yani yule Latifa na huyo mama yake, yule baba Latifa kala hasara. Yaani wale wana tabia ambazo nyie
Kwa kweli wewe unasema hivyo sio kwamba unamchukia Latifa.
Nimchukia nini mimi Latifa?
Kwa mnagombania Hasani.
Mimi Hasani nilimwachia, sikashindwa yeye mwenyewe, hajui pia huyo Hasani kapotelea wapi. Yeye mwenyewe sijui hata yeye mwenyewe alipotelea wapi. Mimi wakazi gani mimi Latifa? Latifa sasa hivi sina kazi naye. Mimi sasa hivi na Mpenzi wangu mwingine mpya. Yaani ndio maana sitaki hata kumchoresha. Maana watu wakisha kuja kumuona tu wataanza yeye sijui Mama Khadija wewe mwanaume sijui nini ana uso kaa sahani, maana ana uso kaa kwapa. Sitaki.
Hata kumpost?
Sitaki kumposti.
Ukimpost unaona nini? Ndio mambo ya ushanta unasema.
Watu vishanta ataleta uchawa ndani yake, sitaki mimi.
Okay. Sasa hivi tunakumbuka mwanzo Khadija alimsaidia mama yake mkwe. Sasa hivi tena mama yake mkwe kaingia kwenye sakata hilo la kufumaniwa. Labda vipi Khadija hapa anasemaje?
Yaani Khadija anasikitika, anasema najuta kumsaidia yule mama. Anajuta hatari ninavyokuambia. Mwanangu paka analia, anasema mama, bora ningekusikiliza. Mimi saa nyingine mimi tu ubishi wangu na ujeuri wangu, lakini ningekusikiliza.
Yule mama anaonekana na mambo, lakini yeye mpole sana. Yaani unajua ndio maana tunahisi kama mnamsingizia upande mwingine.
Ana mambo, yule mama ana mambo tena sio madogo. Yaani akiamua kuyafanya, akiamua mtasema yeye huyu asingiziwi. Yaani natamani hiyo siku ya kufumaniwa mngekuwepo mkaona.
Okay, labda sasa ni nini labda uzembe gani amefanya mpaka anafumaniwa? Wewe umewahi kufumaniwa?
Mimi sijawahi kufumaniwa.
Ni mtu anafanya uzembe kiasi gani mpaka anafumaniwa?
Kujitangaza, kumwambia mwenzio. Mimi naenda sijui kwa nani? Kwa shemegi yako. Shemegi yako yupi? Fulani. Usimwambie mtu, ile usimwambie mtu. Kwake mtu jambo linakuwa zito.
Bora hata angenyamaza tu.
Bora ungenyamaza tu kaenda zako kimya kimya, lakini ukimwambia mtu jambo kwenye moyo wake linakuwa zito na heshima inapungua. Na aende kumwambia mtu, anaenda kuambia watu. Sasa si balaa hilo. Ndio lilomkuta yule dada.
Ndio amefumaniwa live.
Yaani live hata haya haoni. Oh, mimi nitamwambia Uma France. Tena nitamwambia mpaka hiyo guest nitakayoenda. Kiko wapi sasa hivi? Analalamika, analia eti watu sijui amenitangazia sijui. Katangaziwa na nani? Umara yake mwenyewe umemponza.
Mkiwa kama ndugu zake, kuna kidogo mnaona kama aibu hivi kwa haya mambo anayofanya.
Mimi sina undugu naye, labda Latifa mkwe wake. Mimi yule mama kanitoka maabani, yani sina tamu naye. Yaani kumpenda hata kwenye nafsi yangu. Mimi anatesea mwanangu, mimi nataka kumwambia mwanangu sijui mwanga sijui nini. Mimi nataka anamrogea mwanae, sitaki, kwanza simpendi.
Kinachokufanya kumchukia yule mama ni nini? Na kama mwanao ameolewa kwenye nyumba yake?
Yule mama mnafiki mnafiki. Yaani mambo yake anayaficha ficha. Bora hata ya kwangu mimi najionyesha. Labda nina nini liu mwanangu mimi huyu baba yako sasa hivi najionyesha, lakini sio yule mama. Mpaka mwanae saa nyingine anachoka na tabia zake.
Ni jambo zito unaposema humtaki mtu ambaye ni ndugu kabisa, mtu ambaye ni yupo jirani. Kwa sasa unaweza kumpa ushauri gani yule mama akiwa kama mtu mzima ana mume na bado anafumaniwa?
Aachane na mambo ya kujishaua, kujiona yeye yeye, afu vininiliu vizingatio vya kujiweka yeye ili watu wasimtupie vitu. Hana maajabu hayo. Akitupia tu kidogo anatetereka. Akae kwa kutulia, kama anataka na hilo zee lake akae nalo. Kama limemchosha basi afanye mambo yake kimya kimya.
Sasa kimya kimya si ndio hivyo watu mnagundua wengine mna uchawi.
Labda Mama Salama. Maana Mama Salama yeye jambo hufanya saa 8 za usiku. Asubuhi kwa hadharani.
Huwa akanajuaje kile kama mama yake?
Yule mama mbea yule, yani ana vyeo vyote vya umbea. Yaani mtaa mzima. Halali sijui mimi hata sielewi, sijui anaweka alamu mtu akipita tu katika ardhi yake au jambo likifanyika kwenye nyumba, yani yeye kashalijua. Yani kama ana vile vinasa sauti. Yaani ataongea maneno yale yalokuwemo na yasokuwemo.
Nashangaa taarifa zote anazo.
Tena ukienda kwake yani pale ubuyu moto moto. Anakuambia yani leo nimejaa, yani leo yani viko hapa. Nataka nivitapike tu. Maana mbea siku zote haulizwagi. Usaikuwa ni nini tena yani? Mama fulani kashaanza hapo.
Ndio anaanza kukumwagia ubuyu wote. Mama ana siri yule.
Mbea kama kitu gani?
Okay, vipi lakini si huwa mnafurahia lakini anapokuwa anakupa ule ubuyu wewe akiwa anakupa ubuyu wa mtu mwingine?
Kama ule wa mtu mwingine na wewe umeutaka. Pale tena mikono tena midole inakusimama kama mitangawizi. Unaanza niambie, nakwambia shingo inakusimama sijui nini, si unapewa umbea. Sasa leo ashuke aje aanze umbea wako.
Akusema
Aanze na yeye tena pia umezidi unaingiliaje?
Hapo sasa ndo utaona kikao kinavurugika. Mwanzo wa kikao sasa, kikao kinilinde, kikao kikulinde. Likianza la kwako unaifanya mimi naenda kwanza nimeweka maharage hata sijui ataokoa, kumbe la kwako lishafika. Maana yule mama anaumbea mpaka wa kwako wewe mwenyewe. Yaani mpaka saa nyingine anajisahau na yeye anaongea umbea wake.
Anajisema mwenyewe.
Yaani umbea kapitiliza.
Umbea gani wa mtu mpaka kujisema yeye mwenyewe? Jamani, hata mimi nina umbea wangu, jana nimefanya hivi.
Kwani hujaniona au hujasikia uko? Unajikuta nimesikia. Hapa anataka kuingizia na la kwako. Unajikuta na wai mwenzangu maharage huko. Mtihani mtupu.
Mama umbea mpaka nakusema na wewe ukiwepo.
Yaani paka ukiwepo mwenyewe na kutrendishia mambo yako unajikuta hata haya pia kayasikia ndani ya nafsi yako, haya pia kayasikia, ngoja niage tu niondoke. Alafu ukiaga najua tu unaaga kwa sababu nimeshayapata ya kwako, unadhani mimi nalala? Silali kwa kazi hizo.
Na kisha kusema wewe inaishia hapo hapo, anaenda kuambia tena na watu wengine.
Anaongezea paka jirani. Yeye nakwambia haulizwi. Paka wa kwake anauongea, haulizwagi yule dada.
We.
Hapo wenyewe saizi mtaani hapo maneno tele. Yaani haya huyo nani Mama Latifa kufumaniwa.
Za nini? Fumanizi. Ndio.
Kashajisahau kwa Latifa shoga yake atatrendisha hapo. Mpaka Latifa akija mwenyewe atamhadisia.
Ah. Huyo mama mpaka anasema na rafiki yake.
Yaani mpaka mume wake anayasema.
We, mama Salama huyo.
We unamuonaje kwanza? We sikumuulize tu habari za baba Salama. Kwanza baba Salama sijui alikufaga, mimi hata sielewi. Maana yule mama haeleweki.
Yeye anasemaga yeye ni single mama anayejiamini bwana.
Single mama anajiamini gani? Yaani kila siku mtu anaingia na kizigo, unamwona kesho kutwa hata alivyobeba hizo nguo zake kuondoka hata abumuoni kaondokaje ondokaje. Kuna mwingine picha mpya.
Anakuambia yeye haolewi, yeye ndo anaita kama mwanaume anataka njoo kwake, na siku unaondoka ondoka na begi lako.
Yaani yeye anakuja na begi lake. Siku anaondoka, yaani amjui begi kabeba saa ngapi. Yaani kabeba saa ngapi amumuoni mtu, mnamuona mtu mwingine na begi lake.
Unashangaa tu mama Salama amekuwa tena single mama.
Ana midango ambayo hata haieleweki.
Ana hatari sana.
Yaani hiyo nyumba yake watoto wake washazoea kila siku, maana akija mjomba watoto, baba shikamo. Ah, wewe sio baba yenu, mjomba yenu.
Mama kazoea mambo yake na mambo yake bado anatrendisha vile vile.
Anayaongea, kwani asiongee? Anaongea anakaba kukaa na kitu. Yaani friji yake sio bovu. Yaani gesi inamwagika inavuja kwake.
Aligandishi.
Hata kidogo.
Dakika moja umemwambia siri yako kashaisema.
Yaani tena inakuwa nzito. Yaani kama labda kama unataka kumlipa, umlipe mapema. Siri yako ishakuwa nzito kwake. Bwana lazima waambie watu. Yaani ukichelewa kidogo, jambo lako mbona liko kwenye sahani linaliwa.
Okay bwana, asante sana kwa muda wako.
Haya.